Cheketu cheketu. Mtoto akilia. Cheketu cheketu. Mtoto akilia. Cheketu cheketu. Mtoto akilia. Bimosa, muda wako umefika wa kumtoa mtu mpendaye kafara. Sijui safari utamtoa nani?
Naombi mkuu, nitamtoa mjukuu wangu aliyekuwa tumboni kwa mwanangu.
Cheketu cheketu. Mtoto akilia. Cheketu cheketu. Mtoto akilia. Cheketu cheketu. Mtoto akilia. Cheketu cheketu. Mtoto akilia. Cheketu cheketu. Mtoto akilia.
Mama, shikamoo.
Mama, habari za nyumbani?
Mama, hiyo michezo unayocheza kwa mke wangu nimeshaitambua na sio michezo mizuri. Kwa hiyo ninachokuomba, kaa mbali na mke wangu. Utakuja kuangamia.
Ah, kumbe kashajua dawa yake huyu kumfunga mdomo wake.
Vipi? Mbona umekaa kinyonge?
Hakuna tatizo. Nipo tu nimepumzika hapa. Maana nilikuwa na kisafari kidogo. Sasa naona jua limekuwa kali sana hivi.
Sawa. Lakini usichelewe.
Sawa mke wangu.
Bibi anaua alafu analia.
Mungu yo, Mungu yo.
Oh, bibi anaua alafu analia.
Mungu yo, Mungu yo.
Oh, bibi kaua alafu analia.
Mungu yo, Mungu yo.
Bibi kaua alafu analia.
Mungu yo, Mungu yo.
Oh, bibi kaua.
Bimosa, ninakusikiliza.
Nilikuwa tunawapa taarifa. Isma kajua kama tunataka kukitoa kafara kijukuu changu kilichokuwa tumboni kwa mwanangu.
Isma ni mtoto mdogo tu, ni kama kunguni, nikimkanyaga hapa nimemuua. Nyamiti, nenda kaleta unyayo wa huyo Isma haraka sana, nenda. Uko wapi wenyewe Isma?
Mkuu, nimeshindwa.
Kwa nini ushindwe? Na umekosa vipi?
Mkuu, wakati ile nachota mchanga tu nimepigwa kombola na ndio maana nikashindwa kuchukua mchanga.
Bimosa, ninakupa kazi. Nataka unipeleleze huyo Isma, alafu urudishe mregesho hapa. Si umenielewa?
Vipi mwanangu, hali Yako, mwili wako unavyojiona unaendeleaje?
Mimi niko salama mama.
Na hujisikii vibaya?
Hamna kitu chochote.
Ehe, vipi wewe na mwenzio mlishaenda sehemu yoyote kujikinga kwa ajili ya hali yako uliokuwa nayo ili mtoto azaliwe salama?
Mama, kikweli mimi sijafanya hivyo. Na wala hatuna mpango wa kufanya hivyo mimi na mume wangu. Ninachojua mimi, Mungu ndio kila kitu. Sisi tunamwamini Mungu mama. Mungu ndiye atakayemlinda mjukuu wako aliyekuwa tumboni.
Sawa sawa kabisa mwanangu. Na mimi nitaka niulize hivyo tu ili nijue kama mmeshajikinga au mmeshafanya chochote, lakini kulingana na hivyo mwanangu, sawa, Mungu ndo kila kitu, tuzidi tu kumuomba Mungu.
Ah, sawa mama.
Yaani kule nimechota mchanga na kuja hapa naona majivu. Haya si majivu haya. Kumbe mtoto kashanichezea mchezo eh. Basi nitamuonyesha.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Mama alikuja. Kuna jambo kaniambia. Kaniuliza mmeenda kwa mganga kwa ajili ya kukilinda hicho kiumbe kilichopo tumboni?
Wewe ukamjibuje?
Mimi nikamjibu hapana, hatujaenda kwa mganga. Sisi tunamwamini Mungu anayetulinda wote na ndiye atakaye kilinda hichi kiumbe kilichopo tumboni.
Safi sana. Umemjibu vizuri sana. Sasa ngoja mimi nipande juu mara moja hivi. Baadaye nitarudi, sawa?
Sawa.
Mama, hivi kwa nini unapenda sana kunifuatilia?
Yaani wewe mimi ninachopenda kufuatilia nini? Eh? Mtoto wangu mwenyewe unaanza na kufuatilia na kufuatilia. Acha hayo mambo yako. Tena uache kabisa. Mimi uniache nakwambia.
Na maana hujui kama wananifuatilia eh? Sasa mama, nakwambia hivi. Mimi natokea Kolelo. Uchawi unatengenezwa hapo, watoto tunacheza hapa. Hii ngoma unayoicheza hii mama. Angalia sana.
Isma, mimi uniambii kitu. Maneno yako nishazoea. Unatokea Kolelo, unacheza hapa kwenu wachawi, nimezoea hayo maneno. Mimi wewe uniwezi kunifanya kitu chochote. Tena ninakwambia. Huwezi kunifanya kitu chochote, uniwezi. Ukubali kama uniwezi. Kwani hutaki kukubali? Wewe mtoto mdogo sana kwangu. Mimi sina kuweka hapa tu na nikikutaka na kupata mara moja. Utaniambia nini mimi wewe?
Ah. Sawa. Sasa tutaona kati ya wewe na mimi nani atakayemfanyia mwenzie ubaya.
Wacha tuone. Mimi unisumbui wewe Isma. Maneno yako tu. Kila siku kelele kelele, mtoto nimezaa mwenyewe, unataka wewe unidhibiti mimi, umdhibiti mtoto wangu, unidhibiti na mimi uniwezi. Mimi utaniambia nini wewe?
Mizimu ya Kolelo, mizimu ya kina babu, mizimu ya kina Kasongo Kasongo, mizimu ya kina Mwenda, mizimu ya Walelengwe. Mimi hapa mjukuu wenu Isma, Nimekuja kuwaomba hapa leo. Nipo chini yenu wakubwa, naombeni mnisaidie. Nipo katika vita kali sana. Binadamu wabaya wanataka kumchukua kiumbe ambaye yupo katika tumbo la mke wangu. Wakubwa, naombeni mnisaidie hii vita niweze kuishinda. Tegemeo langu ni nyinyi wakubwa. Naamini hamshindi jambo. Nyinyi ndio kila kitu. Mizimu 12 ya Kolelo, naombeni mnisaidie.
Bimoza, nipe mregesho.
Mkuu, mimi ngoja tu niseme ukweli. Dira yangu ya uchawi imeshindwa kusoma kabisa yani. Yaani namfuatilia Isma, nimemchota unyayo. Kufika nyumbani naangalia tu, naona amegeuka majivu.
Wewe unacheka nini? Sura imekukomaa kama mbuzi wa shughuli. Umbea tu, kuoga ng'oo. Momo, ninakuagiza nenda kamlete Isma hapa akiwa mzima. Si umenielewa?
Mume wangu! Mume wangu! Mume wangu!
Niletee maji hapo ndani.
Umechelewa.
Mkuu, yule mtu ni mzito sana. Nimefika mpaka pale kwenye lile eneo. Kwanza nikaganda. Baada ya pale nikapigwa kombora la kwanza. Mkuu, nikatambaa. Nikapigwa la pili. Mkuu, nikazima kabisa. Baada ya hapo nikapigwa la tatu. Kuja kuamka namuona mwenyewe mbele yangu. Mkuu, yule mtu ni mzito sana.
Unashindwaje wewe kirahisi hivyo? Sasa sikiza niwaambie. Hii kazi nitaifanya mwenyewe. Si umenielewa? Mmenielewa? Sura imekomaa kama ndizi za kubanikwa.
Mke wangu.
Abe.
Umeona yule mchawi uliyemuona pale nje yule?
Ndio.
Yule mchawi ametumwa na mama yako. Na kilichomleta hapa ni kuja kukitoa hiko kiumbe ambacho kipo tumboni mwako. Kwa lengo la kukitoa kafara hiko kiumbe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, yani mama yako ni mchawi.
Isma, unasemaje wewe? Yaani mamangu mimi ni mchawi? Na kama mamangu angekuwa mchawi, kaniweka tumboni miezi 9, kanizaa, kanilea mpaka nimekuwa umri huu. Leo hii kweli mamangu ni mchawi? Isma, mamangu sio mchawi. Siwezi kukubali kabisa maneno yako hayo unaosema.
Nilijua kwamba ungebisha. Hilo nilitambua kabisa kwamba ungebisha. Lakini sikutanii. Kaa ukijua ya kwamba mama yako ni mchawi. Na hapo alipo na kikundi chao, yani wanakiwinda hiko kiumbe ambacho kipo tumboni kwako. Yaani wanapanga kukiangamiza hiko kiumbe. Japo kwa wewe unabisha, lakini ukweli ndio huo.
Hapana Isma. Alafu kingine, hiki kiumbe kilichopo tumboni ni mjukuu wake, alafu leo hii eti aje atoe kafara. Siwezi kukubali. Na kama mamangu ni mchawi, basi mimi naondoka. Kaa mwenyewe. Kama mamangu mchawi, basi kaa peke yako, mimi naondoka.
Wewe vipi?
Mama, mimi nimegombana na Isma.
Haya, tatizo nini mpaka mmegombana?
Mama, Isma anasema wewe ni mchawi. Ndiyo mama.
Isma huyu ananiambia mimi mchawi. Yaani leo mimi nimekuwa mchawi. Anakaa na mwanangu afu leo mimi mkwe wake eti ananiambia mimi mchawi. Na wewe umemkubalia, umemwamini haya maneno yake?
Mama, naanzaje kukubali akuite mchawi? Na ndio maana nimegombana naye. Mama, wewe ungekuwa mchawi, si ungeshaniua? Umenilea nikiwa mdogo mpaka hivi sasa nimekuwa mtu mzima. Leo hii akuite mchawi, siwezi kukubali mama yangu.
Yaani yeye ananiambia mimi mchawi, mimi mkwe wake, alafu ananiambia mchawi. Yaani ana ujasiri gani wa kuniambia mimi mchawi yule? Eh? Yaani anakuambia kabisa kama mama yako mchawi. Aha. Sasa usiondoke. Baki hapa nyumbani, amna kwenda tena kule.
Siwezi kukubali.
Eh, hivyo hivyo. Mkuu, nimekuja kukupa taarifa. Mwanangu amerudi nyumbani, amegombana na mume wake. Na mimi nimemzuia. Nimeona itakuwa vizuri sana tuje tumalize ile kazi yetu.
Ah, sasa Bimoza, hapo umenifurahisha. Kilichobaki ni kufanya kazi yetu. Leo usiku itakuja na jeshi langu ili tufanye kazi yetu haraka sana.
Safi sana.
Basi haina shida, unaweza ukaenda. Wacha mimi niandae mambo yangu hapa.
Haya sawa, acha mimi niende.
Haya.
Unakula mandimu. Kakausha damu bure. Umefuata nini? Umefuata nini nyumbani kwangu wewe? Eh?
Nimekuja kumchukua mke wangu.
Wewe si umeniambia mimi mchawi wewe? Eh? Wewe umeniambia mimi mchawi. Hapa unasema kabisa nini nimekuja kumchukua mke wangu. Huyo haondoki. Mimi kama mchawi mwanangu niachie. Huyu mchukui.
Wewe twende nyumbani.
Umchukui. Huyu umchukui nakwambia achana na mwanangu.
Twende nyumbani.
Bwana muache. Muache. Kwa nini umchukue? Eh? Muache. Wewe unaniambia mimi mchawi. Mchawi mchawi mke bado unamtaka, afu unakuja kumchukua. Kwa nini uniambie mimi mchawi? Yaani we mtoto wewe. Sitaliachia hapa hili. Hili siliachii hapa.
Kuanzia leo sitaki kukuona ukienda kwa mamako. Najua kwa sasa huwezi ukanielewa, lakini muda utafika utanielewa.
Bimoza, mtoe binti yako ili tufanye kazi yetu.
Haiwezekani binti yangu kumtoa kwa sababu ameshachukuliwa na mume wake.
Unasemaje? Unacheza na akili yetu, si ndio? Tulikubaliana hivyo. Unacheza na sisi. Sasa sikiza nikwambie Bimoza. Ninakupa siku 2 tu. Namtaka binti yako hapa.
Sawa. Sawa, kazi hiyo nitaifanya leo leo.
Sawa, nataka ufanye haraka.
Sikia, mamako kashapatwa, nenda kamuuguzie nyumbani. Nyumbani kwake namaanisha nenda kamuuguzie, kwa sababu ukimuuguzia hapa atapata matatizo zaidi.
Mama! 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 Mama, amka mama!
Mama, unajisikiaje kwa sasa? Basi usilie mamangu, utapona. Sawa mama? Ngoja nikamwite Anko Makoba. Anko Makoba, shikamoo.
Marahaba.
Mama anakuita, kuna tatizo. Hali yake ni mbaya sana, anaumwa.
Twende, twende. Tupishe mara moja. Mimoza, tatizo ni nini?
Unajua, nilipoenda kwa Isma ile nataka kuingia ndani tu, basi kama kitu kimenirusha, nilianguka, sikujitambua tena, sikupata ufahamu wa kujua chochote. Nijikuta niko huku nyumbani. Ile nilipopata akili, ilibidi nimtume binti yangu aje akuite. Naomba unisaidie mkuu, kwa sababu hapa nilipo nina hali mbaya sana. Cha kushukuru tu kwa kuwa umekuja. Yaani hapa unavyoniona mwili wangu wote hauna kazi, siwezi hata kutingisha mkono, siwezi hata kutingisha mguu. Na hali mbaya sana, siwezi hata kunyanyuka. Naumia sana mkuu, nahitaji msaada wako.
Yule kijana anajifanya sungura sana. Sasa sikiza nikwambie, wache kwanza nikamuonyeshe. So umeelewa?
Sawa mkuu.
Kolelo, mizimu ya kina babu nimerudi tena. Najua mnajua kila kitu kinachoendelea. Najua ni nyinyi ndiyo mliompa adhabu yule mama. Alikuwa juu ya litendalo wakubwa. Nimekuja kuomba msamaha kwa niaba yake. Naombeni mumsamehe sana. Naombeni mnipe uwezo niende nikamponyeshe yule mama. Pamoja na kwamba amenikosea, lakini atabaki kuwa mkwe yangu. Wakubwa, nawaombeni sana. Naombeni mnisaidie. Amechokoza moto wa Kolelo, kimemkuta kilichomkuta, yupo kitandani saizi amelala. Kwa hiyo wakubwa, naombeni tumsaidie. Nipo chini ya miguu yenu. Naamini mna uwezo wa kufanya hivyo, nawaamini sana. Maji hapo. Haya, mnyeshe ya maji.
Mtoeni nje, manake nishakaa siku nyingi humu ndani, naona kama si jambo kidogo.
Hapo sasa mama ameshapona.
Kweli nimepona baba?
Bila shaka mama, umepona. Unaweza kukaa.
Mume wangu, mamangu amepona?
Hapo ameshapona hapo.
Mama, kweli nimepona.
Yes.
Nimepona mwanangu. Nimepona. Kweli nimepona. Wacha niende nje. Asante. Wanangu, kwanza nawashukuru sana, mmenifanyia wema, japokuwa mimi nimewafanyia ubaya. Naombeni sana mnisamehe. Nyinyi ndio watoto wangu wote wawili. Kwanza naombeni munistiri, msije mkasema siri hii. Kama mmejua kuanzia leo sitaki tena, yani sitorudia tena mimi.
Mama, sisi tumekusikia na tumekusamehe. Hususan kama mimi nimekusamehe kabisa mama yangu, sina kinyongo na wewe. Mama, Kolelo ni mbali sana mama yangu. Mimi sikutoka bure Kolelo. Nimeaga. Niliweka chini na mababu zangu wakaniombea, kwa sababu walijua mambo kama haya pengine yangenitokea mjukuu wao huko ambako ninaishi. Kwa hiyo mamangu, umekosea, Mimi nimekusamehe, naomba usirudie tena.
Asante baba, nimefurahi kusikia hivyo. Asante sana mwanangu. Mwenyezi Mungu awajalieni mkae vizuri na mwenzio.
Kuwa na amani mama.
Mama, mimi pia nimekusamehe.
Sawa mwanangu.
Nimefurahi sana kwa sababu umetambua makosa yako.
Asante sana.
Naenda.
Action.
Cheketu cheketu. Mtoto akilia. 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 Leo ni siku nzuri sana.
Bahati mbaya simu pale hamna
Bimoza.
Maliza.
Leo
simu hamna pale chini.
Au tuwekee simu.
tunataka tuongee kitu kimoja.
Pelekee simu.
Ah, okay.
Muda wako umefika.
Ule wimbo usikike. Wewe simu umerekodi hapo?
Okay.
Simu tujiwekeo.
Rekodini huo wimbo.
Eh, hii itabidi waidi lazima iwe na sauti.
Afu ni wide lazima tuwekee.
Na wide lazima iwe na nyimbo.
Tuanze vile vile tu ile ili tuipige yote nzima na sauti itakuwa nzuri zaidi.
Hapa mtaanzia hapa nyuma hapo.
Eh?
Anzeni tu hapo kashatua ile cheketu cheketu.
Sawa, simu iweke kwa hapa Hapo.
Tuweke hivi. Hapo hapo makolo na sauti ndefu sana.
Hapo hapo. Tuanze nishatua.
Eh.
Haya.
Tugande kwanza
Anzeni cheketu cheketu hiyo.
Haya. Wagande nishatua.
Tugande kwanza afu ukitua tukushangaa.
Haya, twende.
Action.
Twende.
Tunaganda wote kwanza.
Haya, gandeni.
Action.
Wewe usigande hivi, ganda hivi.
Twende.
Cheketu cheketu. Mtoto akilia. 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 Bimoza, muda wako umefika wa kutoa kafara.
Ndio mkuu.
Sijui utamtoa nani safari hii.
Mkuu, mimi nina ombi. Naomba mkuu nimtoe mjukuu wangu alokuwa tumboni kwa mwanangu.
Sawa. Cheketu cheketu. Mtoto akilia. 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 Cheketu cheketu.
Maliza.
Mtoto akilia.
Malizeni.
Cheketu cheketu. Mtoto akilia.
Naishia baba.
Bimoza, nipe mregesho.
Mkuu, mimi ngoja tu niseme ukweli. Dira yangu ya uchawi imeshindwa kusoma kabisa yani. Yaani namfuatilia Isma, nimemchota unyayo. Kufika nyumbani naangalia tu naona amegeuka majivu.
Wewe unacheka nini? Unacheka nini? Sura limekomaa kama mbuzi wa yatima. Mama, nakuagiza kamlete Isma hapa. Kwa nini umechelewa? Kwa nini umechelewa? Sikiza nikwambie, kuanzia sasa hiyo kazi itaifanya mimi.
Wanakusubiria uongee hapo.
Umenielewa?
Sawa mkuu.
Sawa.
Action.
Elizabeth
Action.
Mama, mama, unajisikiaje saizi?
Nisaidie. Nenda kamwite Makoba.
Nikamwite Anko Makoba? Aya mama.
Action.
Timoza, unanisikia? Niambie, tatizo ni nini?
Nimepata mtihani mkubwa sana mkuu. Unajua nilivyoenda kwa Isma, ile nataka kuingia ndani tu, basi kama kitu kimenirusha, nilianguka, sikujitambua tena, sikupata ufahamu wa kujua chochote. Nijikuta niko huku nyumbani. Ile nilipopata akili, ilibidi nimtume binti yangu aje akuite. Naomba unisaidie mkuu, kwa sababu.